Tumsifu Yesu Kristo. Hapa tunashuhudia muujiza, yule babu ambaye alikuwa hawezi kuamka mwenyewe sasa ananyanyuka mwenyewe. Ilituchukua wiki. Sasa tutaka tuone muujiza huu. Babu, nyanyuka hapo ulipo mzee Rashidi. Nyanyuka mwenyewe. Nyanyuka mwenyewe. Huyu ndio yule babu alikuwa hawezi kuamka. Huyo ananyanyuka mapooza huyo. Anashindwa sasa, babu huyo anakaa mwenyewe sasa. Kama mnakumbuka tulichukua picha ya kwanza akiwa amevaa tracksuit nyekundu kwa wale waliokuwa wanafuatilia. Unamuona mtu mzima huyu ni babu wa miaka 73. Mzee Rashidi, usilie. Usilie, unatakiwa kumshukuru Mungu anaokutendea. Anatusikia tunapomwambia wewe ni mzee, ni kuhani automatically, mwonyaji wewe. Kwa hiyo usilie, huyu ndiye Bwana anaokutendea na familia yako. Kama nilivyowaambia wana YouTube kwamba tunaendelea kumtibia babu, kumwombea babu, na sasa Mungu ametusikia. Hatua ya kulala na kuamka mwenyewe ndio hii hapa. Sasa tutakuwa tukianza na hatua ya kuweza kutambaa. Atatambaa, atapanda mwenyewe kwenye ile basikeli yake, atakaa mwenyewe bila msaada wa mtu. Halafu ataanza tena step ya kusimama tu bila kutembea. Baada ya hapo akiimarika, tutaanza kumshika mkono na kutembea. Baada ya hapo tutamwachia atembee mwenyewe. Huyu mzee ametokea Tanga, amefuata kuja kupona hapa katika huduma hii ya uponyaji, maombi na mikesha iliyoko hapa Kigogo Mbuyuni. Ina jina la Malaika Mtakatifu Rafaeli, ndiye tabibu, ndio tuliomtanguliza mbele, malaika wa Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru tabibu kuweza kuona na wenzake wote malaika watendakazi kwa seksheni mbalimbali. Umehimidiwa. Bado makanwa yake tunaendelea kumfungua, haijakuwa mepesi. Kwa hiyo mtamuona tu, baada ya hapo atakuja kuzungumza na nyinyi, mtamsikia anapokuwa anayasema hayo maneno. Tumsifu Yesu Kristo.